Welcome to my YouTube channel. Jairus Robert is my YouTube channel name. Kama ni mara yako ya kwanza, ndugu yangu, dada yangu, kuwa kujipata katika channel hii yangu, nitakusihi uweze kuchukua sekunde 2 tu uweze kusubscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Ama vipi? Support ile kubwa ambayo unaweza ni show mazee ni kwa kusubscribe, Ni kwa kuwatch hii video yangu mpaka mwisho, Kwa kufinya ile like na kushare, na kushare unashare kwa watu wazima, sio watu hii mazee. Na hii video ni ya watu wazima, sio ya watoto. Tafadhali, kama uko under 18 toka hapa, toka kwa hii channel. Hii channel ni ya watu wazima, tafadhali. Topic yangu ya leo ni kwa nini wanaume wanapenda matako makubwa ama makalio makubwa. Sababu ya wanaume kupendezwa ama kuvutiwa na makalio makubwa. Hata mimi napenda makalio makubwa. Lakini sio zile feki, si zile fake. Mimi napenda naturally born big ass. Najua wanawake wengi wameenda at an extent ya kuongeza makalio sababu wanajua wanaume wanapenda makalio makubwa. Wanajua wanaume wanavutiwa na makalio makubwa. Makalio makubwa huwa inapatia mwanaume raha, tamaa, nyege, vitu kama hivyo. Unaweza pata wanawake wako wawili watatu mahali wanatembea, lakini mwanaume ata recognize ule mwanamke ambaye ako na makalio. Wale ambao wako na flat screen huwa wanapata ugumu ama shida ya kuweza kutongozwa na wanaume. Na ndio unapata wale wanawake ambao wako na mwili ambao ni slim, huwa wanakuwa wako bitter, wanakuwa wako wanafanya vipi? Wanakuwa wako na ile uchungu ama wivu na wale wenzao. Ni kwa ajili huwa wanaona ni kama wanabaguliwa. Dada yangu ambaye uko na makalio madogo, usichukulie hivyo. Hata kuna wale wanaume ambao huwa wanapenda yale makalio madogo. Huwa inasemwa kila mtu ana bahati yake na kila mtu ako na yake ambayo imewekwa mahali. Yako itakufikia, usisikie vibaya. Sababu ya kwanza ya mwanaume kupenda ama ya wanaume kupenda matako makubwa ni sababu wakati anadinya demu ni ile joto inakuwa iko ndani pale. Wanaenjoy sababu ya ile joto, ile matako inaleta joto. Anaenjoy ile joto pale ndani. Anaenjoy akigusa yale makalio. Anaenjoy wakati amepiga dem doggy style, akichapa hivi ana feel ile makalio vile zinatingika. Kwanza ukiwa umepaka mafuta vile zinatingika. Wanaume anaenjoy sana. Jambo la pili, mwanaume akitomba mwanamke ambaye ako na makalio makubwa, ile joto ikizidi anamwaga haraka. Yani ile utamu ni haiishi, inazidi tu, inazidi tu, inazidi. Utamu ni inaongezeka ikizidi, unaelewa? Utamu inaongezeka ikizidi. Mwanaume ambaye anadinya makalio makubwa, alafu ikuwe ule demu ambaye hakui dry, anakuwa tu wet throughout. Ile ngoma ni tamu bwana, ni tamu. Inamfanya mwanaume hataki hata kutoka pale. Inakuwa iko tamu sana. Jambo la tatu, Matako makubwa huwa inamfanya mwanaume anashikwa na nyege haraka. Anashikwa na nyege haraka, na hiyo nyege haiwezi ikaisha. Inamfanya mwanaume anakuwa tu na tamaa na yani inamfanya anataka tu kuendelea kuchapa ile kitu, kuchapa tu ile kitu. Hata kama hujamtolea nguo, akiona tu kwanza umevaa ile dera unatingisha tu makalio, inamfanya mwanaume anataka kudinya tu. Kuni inasimama tu, inasimama kwa sababu inampatia hamu ya kutaka kukudinya bana. Wanaume wengi wanakuwa aroused with big ass. Wana matako makubwa, wacha tu. Alafu ikuwe ni yale matako ambayo yani iko shaped, yani unaelewa ile figa eh? Hata mimi na inaniinua. Hata mimi inanipeleka. Jambo la nne, wanawake ambao wako na matako makubwa, wengine wao wanajua kuchapa game pale kwa bed. Na hasa wakiwa wanajua kuchapa game pale kwa bed, ebu guess, mazee ni watamu. Alafu ajua anakujua kunengua, anakukalia na kuride, anakuwekea doggy style. Hiyo game ni tamu. Mwanamke ambaye ako na makalio makubwa ni tamu. Ni watamu pale kwa bed. Lakini sasa kuna wengine wanafikiria kwa sababu wako na makalio makubwa ni kuwekelea tu makalio pale kwa bed na matako, hawajui hata kunengua kiuno. Anafikiria ni mtamu. Heri sasa upate ule demu mwembamba, lakini anajua kunengua kiuno, anajua kuzungusha. Bas, afadhali sasa huyu. Hakuna haja ukuwe na matako makubwa na hujui kunengua kiuno. Ni useless. Kata hiyo matako upatie mwingine mwenye hana makalio atumie. Uko na matako makubwa na hujui kuchezesha kiuno pale kwa bed, we ni useless. We kata hiyo makalio, patia ule demu slim mwenye anajua kuzungusha kiuno, tutombe yeye, kwani iko nini? Usifikirie kuwa na makalio makubwa ati ndio uko mtamu. Jambo lingine, mwanamke ambaye ako na makalio makubwa, wanaume wanampenda sababu ako na uwezo wa kushika mimba kwa haraka. Ako na uwezo wa kushika mimba kwa haraka sababu ya ile fertility. Mwanaume anadinya hivi, hata choka sana, anadinya, anadinya, anadinya. Anamwaga ndani. Mwanamke anapata mimba. Jambo lingine ambalo ni jambo la sita, mwanaume anapenda matako makubwa sababu huyo mwanamke hachoki haraka. Hachoki haraka. Huyo dema ni enjoy. Lakini sasa shida ya mwanamke mwembamba, ataanza kukuambia umemuinua hivi miguu, atakwambia nimechoka huku kwa miguu. Ninasikia huku kwa miguu, ninasikia sijui makalio, ninasikia sijui wapi. Hiyo ndio shida ya wanawake wembamba, wanachoka haraka. Jambo lingine, mwanamke mnene kuma yake iko tight. Iko tight. Ndio maana tunapenda makalio makubwa. Hiyo kuma iko tight, haijawachiliwa tu mwa. Inakuwa tight sababu ya yale makalio yanashinda yamefinya kuma, inakuwa iko tight na ni tamu. Nikiingia hivi nasikia kitu iko tight, nikitoa nasikia kitu iko tamu sana. Inafanya maka na nasikia kumwaka. Inakuwa tamu sana. Inafanya kitu inakuwa iko tight, tight, tighter. Wanawake wenye makalio makubwa Shikamoo. Matako makubwa. Kuna mwanaume anaweza ona matako makubwa hivi na akamwaga kabla aingie. Ah, matako makubwa. Oh, nakwambia ni raha, ni raha bwana. Kuna wale wanaume wanaweza ona tu hivi makalio makubwa na akamwaga. Ha? Unaonyesha kitu jamaa anamwaga na hajaingia, hajaingia lakini oh. Ah. Oh. Unacheki tu jamaa ameshika hivi, ameshakuwa wet, ha? Ah, na amemwaga. Ah. Jambo la mwisho, wanaume wanapenda wanawake ambao wako na makalio makubwa, sababu hawa wanawake wanajiamini, wanaonanga yani wanaume yani wakitembea hivi wanajua kuna wanaume wanawaangalia, eh? So wanagain ile confidence na wanajua hata nini ikue hawaezi kosa mwanaume wa kuwatongoza ama kuwadinya. Lakini niseme tu kweli, mademu ambao wako na makalio, mi nawapenda, ni watamu, si siri, ni watamu. Mwah. Na mwanamke mwembamba, usijipatie pressure ndiposa uweze kufurahisha mwanaume sababu ya makalio. Unaweza kuwa na makalio na haujui kudinyana. So wewe furahia ile ambayo uko nayo, kula vizuri, fanya exercise, eh? Zoea kudinywa, utacheki makalio yanakuwa sawa. Mwah, nakupenda, ninawapenda nyinyi wote.